Now, Azimio la Umoja leaders led by Raila Odinga and Martha Karua have said enough is enough, threatening unspecified consequences against the Kenya Kwanza government for failure to lower the cost of living. Speaking in Kisii, the leaders said tax increments will not solve the problem, as our political affairs reporter Grace Nganga details.
Azimio leaders have kept up with their critics against President William Ruto's failed promises. Speaking during the funeral service of former West Mugirango Member of Parliament Benson Kegoro, the leaders faulted Ruto over what they say is a failed bottom-up economic model, saying Kenyans are suffering more under his administration due to the high cost of living.
Kila kitu ushuru, ushuru. Nisema punda imechoka, kisha nasema punda imeanguka. Punda imeanguka sasa, hawezi kubeba mzigo tena, hakuna chochote ambayo iko hapo, na kila siku ni ahadi, ahadi. Barabara hii tutajenga, shule hii tutajenga, hospitali hii tunainua level 6.
Tumefinyiliwa na hii serikali ya kunyakua. Hauwezi nyakua kila pesa ya mtu umwache bila chakula ukisema ni kodi unatafuta. Hauwezi ondoa pesa ya shule. Tulijua free primary na free secondary. Sasa tunasikia watoto wakiitishwa pesa kila mahali. Huwezi anza upanguzi kwa watoto wa university.
Karua said it was time for elected leaders to be accountable and defend the people who put them in office.
Endeleeni kunena na wengine mjikakamue, msimamie wa Kenya. Hii ni wakati mgumu na ndivyo nchi yetu iweze kusimama.
Tukishirikiana pamoja tutachinja ama will slay the dragon of corruption in Kisii, and other counties will follow in.
Also present was Uganda opposition leader Kizza Besigye, who said every administration should work towards uniting its people and work on benefiting them, not a few individuals.
Ni umoja wa viongozi, sio umoja wa watu wa Afrika. Na viongozi wa Afrika wakati mwingi wanakuwa viongozi wa kutukandamiza.
Odinga described the late Kegoro as a patriarch who was well conversed with the history of Kenya and a man who loved to see the youth prosper.
Huyu mzee kwa kimombo anasema he had a photographic memory and was a man of all ages, and through him you could learn a lot of things.
Aged 90, Kegoro rested in his Nyarondo home in Borabu constituency, Nyamira County, last month. Grace Nganga, KTN News, Nairobi.
Now, the Supreme Council of Kenya Muslims, SUPKEM, has asked the government